Watu wote mnaitwa Vera Moraa, mnaitwa staff room na Prince.
We ni kubaya, ogopa Wakenya. Ukisikia mahali Wakenya wanapita, kwanza wa TikTok, ogopa. Pale TikTok kila mtu anaitwa Vera Moraa. Nakwambia amefahamiwa vibaya sana. Vera Moraa wametembelewa.
Hakuna venye tunaendelea kuhangaika hapa TikTok kutafuta mwenzenu hapa na nyinyi mko hapa. Mtuambie mahali mwenzenu wako, mnaitwa staff room. Hakuna venye tunaendelea kutafuta mwenzenu hapa na nyinyi mko hapa TikTok na username zenu na hamtaki kutokeza mseme mwenzenu ndio huyu mwenye tunatafuta.
Kenyans wamenichekesha leo. Huku kwa streets tukitafuta Vera Moraa. Napatana na Vera Moraa wamepost wakiwa watatu. Comments yao. Wameweka ile wimbo ya tukipigana na dunia, I'll be fighting by your side. Mwingine anasema wanapigana na dunia. Tupite tu.
Kuna huyu mmoja yeye hata akaongea akasema, "I don't know what's happening." Hebu sikia venye anasema.
I don't know what's going on. Kind of like I'm shaking. At the same time, I'm like confused. Like, what's going on? Like, did I miss a memo? Am I trending somewhere for something that I don't know? Because I'm like opening comments in my TikTok and I'm like, wait, is something going on?
Wakenya walimtembelea na kuambia huko comment section ni kubaya, matusi na flow. Kama unaitwa Vera Moraa, ile matusi unapokea. Mwingine alienda akawaambia kuwa Vera Moraa wote kuja hapa, hakuna venye tunang'ang'ana kutafuta Vera Moraa na nyinyi mko hapa mnaitwa Vera Moraa. Mmetulia tu, mmetuangalia. Anyway, Wakenya nayo nyi pia. Anyway, hakuna watu wenye wanaweza kufurahisha kama si Wakenya. Wameamua. Na Vera Moraa huyu mama mwenye alikuwa na vita na mtoto mdogo, huyu Vera Moraa wa huko Kajiado, ni kama hata hana account TikTok, maana angekuwa amepatikana. Ya, ndio maana sasa waliamua tu kutafuta. Unajua ukienda huko kwa searching bar, ukisearch Vera Moraa, inaleta Vera Moraa na si Vera Moraa ni wengi. Ai, inaleta karibu 20 Vera Moraa wamejipanga hivi. So hapo ndio Wakenya waliamua kuwa if you are called Vera Moraa, tunaenda na wewe hadi tupate the real Vera Moraa who we are looking at. Hasa ukienda huko unafungua comment section, matusi, wakitusi ndio hadi mwenye anakuja kuwasaidia anawaambia kuwa we hapana. My good people, sio hapa, hapana, tuko in a wrong place, wana move next. Wapi wakifika nakwambia kwanza wanakuangalia hivi wenye kama ni video umetengeneza. Tunaona TikTok mostly ni mara mtu ametengeneza ka video hapo amepost. Sasa hapo ka video ndio wanaangalia, wanaanza kukuchamba, wanakutusi, wanakuwekelea matusi hadi wanakuja kuambiwa sio hapa. Sasa huko TikTok ni msako inaendelea ya Vera Moraa. Vera Moraa anatafutwa na all Vera Moraa are suffering. Nakwambia hata mwingine alitusiwa hadi akaamua kudelete video zote. Anyway, happiness is free. But Vera Moraa wameumia. Alidelete video zote, zote kabisa, zote. Ndiye anakuja kuambiwa hapana mama, ungefanya hivyo. Tuko hapa tu, tuko msako. Hayo ni kama kitu ikihappen tu alafu watu wanaanza kupita every house searching. Kuna kitu imepotea. Ama ile time yenye mtu anatafutwa.
Watu wanapita tu, mtu amepotelea kwa hii plot, na wanapita kwa kila nyumba, tunatafuta fulani ameingia hapa, hapana. Sasa hivyo ndio wameanza msako, wana search one by one. Ni uvumilie sana. Kama unaitwa Vera Moraa na si wewe unatafutwa, ni uvumilie, wakupitie. Wakipata si wewe wafanye msako, wakipata si wewe waende next. Juu sasa utafanya nini? Kama unataka uchange jina tu, maana jina Vera Moraa saa hii wa inatafutwa vibaya sana. Mi kitu imenichekesha, nimecheka, maana hata mimi kuenda kuangalia, anyway Vera Moraa wanaumia. Nimeenda kuchungulia comment section za kina Vera Moraa, we ni kubaya, matusi matusi, mama mjinga. Anyway, Vera Moraa kufanya vizuri, ona ameletea shida hadi wenzake wenye wako innocent wanatusiwa tu bure na si wao, and they are innocent. Amewaletea tu shida tu juu na kupigana na katoto kadogo, katoto ka grade 2, mama mzima anaenda kupigana na mtoto wa grade 2. My good people, hii mambo haiishi. Hata kama Yesu aliomba msamaha, najua kuna ile kitu unafanya na inakuhaunt tu, like hata itoki kwa akili za watu. Kama hii, unapiganaje na mtoto wa grade 2? Surely grade 2, grade 2, na wewe ni mama mzima tu. Mama unaamua tu sasa, acha tu nipigane na mtoto wa grade 2, hata acha nipepe chuki na huyu mtoto. Huyu mtoto sitaki kumuona, huyu mtoto asipite hapa. Hey, by the way, ukifikiria it doesn't even add up. Nasema ni mtu mkubwa, eti tu juu watoto walipigana, watoto wadogo. Unajua hao ni watoto wadogo sana, hao ni watoto wenye watapigana, wapigane, waumizane, wafanyane nini, bado watarudi wakae chini, wacheze pamoja, wacheke pamoja. Lakini sasa amefanya hata hao watoto wachukiane. Imagine, na watoto hata hawangechukiana, watoto hawangeleta chuki, lakini mama amefanya watoto wameanza kuchukiana. Ndio niliona hadi wengine wakiambia mama ya huyo mtoto kuwa it's better uanze kutafuta shule uchukue mtoto wako, maana hapo hata hatakuwa na amani, which is true. But now unaona huyu mama mjinga, mama mkubwa mwenye anakaa sijui aje, amesababisha hata shule inaruhusu. Unajua shule ikiona mtoto mmoja ameondoka, it's a loss. Ndio maana naona hadi wengine wakisema kuwa hata akichunguzwa vizuri huyu mama, wale watu wenye wana work under her ni kama wanakapitia sana, ni kama wanateseka. Hao watu wanastahili waangaliwe kama wako sawa, maana kama anaweza pepa chuki na mtoto mdogo hivi, what about mtu mkubwa? Yes, haka ni katoto kadogo kamekuja hadi kamepiga magoti kanamuomba msamaha, nisamee, nilipiga mtoto wako. Hataki. Na mtu mkubwa atapepa chuki ya aina gani? Ndio maana watu walisema kuwa huyu mama ni achunguzwe, hata mahali anafanya kazi ni kama watu wanateseka, ni kama hao watu wa kazi moso wale wenye wako chini yake wanateseka vibaya sana, ni kama hata hawana si, hawawezi hata kohoa. Anyway, my good people, I'm here for you. Nawapenda sana. Kindly ni subscribe, eka like yako hapo na anything, maoni yako yote andika hapo comment section, na mjue nawapenda sana.